Karibu sana mpenzi mtazamaji wa UoI TV uweze kuungana nasi katika kipindi hiki cha Kijiweni Leo ambacho kinakujia kutoka hapa Kigonzile. Karibu uweze kushirikiana nasi kuona jinsi ambavyo tunafanya kazi hapa, lakini tutaweza kuzungumza na kuweza kujua mawili matatu jinsi ambavyo wenzetu kama vijana wanazidi kupambana, wako kijiweni wanapiga kazi. Mimi naitwa Furahisha Nundu, karibu sana. Niko na kijana mwenzangu, fundi mtaalamu wa kufyatua tofali, anaitwa Yusufu. Yeye atatuelekeza jinsi ambavyo anaweza kufanya hii kazi kwa kutumia mashine. Anafyatua block kwa kutumia mchanga pamoja na cement. Yuko na vijana wenzake ambao wako hapa wamejikusanya, wanafanya kazi pamoja. Yusufu, hebu tupe utaalamu kidogo. Kwanza mambo vipi?
Fresh.
Iko poa eh? Nakuta ukiamka wewe ofisi yako ni hii.
Ndio.
Hem, tuambie kazi ya kwanza kabisa kabla hujafika kwenye mashine kwa ajili ya kufanya kazi, nini hasa huwa unakifanya kwa maana ya maandalizi?
Maana kuchanganya mchanga. Kuchanganya mchanga, kupigia tofali maji.
Yeah.
Alafu ndipo unaanza kazi kufyatua tofali.
Okay.
Hapana.
Pengine kwa siku huwa unatarajia kufyatua tofali ngapi?
Kwa siku wala tunatarajia kufyatua tofali 450.
450. Mko vijana wangapi ambao mnaweza kupiga hiyo kazi?
Tuko vijana watatu.
Vijana watatu. Mnaweza kweli?
Ndio.
Vijana wengi sasa hivi wamekuwa wakikaa mbali sana na kazi ngumu kama hizi. Wao wanaita kazi ngumu. Una lipi hasa la kuambia kabla hujaenda kutuelekeza jinsi ambavyo unafanya kazi mwanzo mpaka tofali inakuja kukamilika?
Yaani kama ni kwa sasa vijana wa saizi, yani maana ni wengi sana na wanapenda zile kazi za kihalali. Kwa kazi kama hizi hapa hawapendi sana. Ndio.
Okay. Sasa tuambie, huwa unaanza hatua ipi baada ya kuchanganya simenti na mchanga namna hii? Ukichanganya tu unaanza kufanya nini mpaka linakuja kutokea tofali ambalo linakwenda kusimamisha ukuta wa nyumba?
Changanya, unaweka hapa, unafyatua, unashindilia na ile mashine, unatoa unaenda kuanika. Kesho asubuhi unamwagilia maji, yote tofali inaanza kujenga.
Okay. Mfano sasa. Kwa mfano pale tumeona ulikuwa unachanganya simenti na mchanga. Tuambie, mfuko mmoja wa simenti wenye kilogramu 50 unatoa tofali ngapi?
Kwa sisi hapa tunatoa tofali 38.
38. Huwa nasikia wengine wanasema mfuko mmoja wa simenti una uwezo wa kutoa tofali mpaka 45. Wewe unatoa 38.
Yaani sawa. Ila yani kwa sasa kutoa hiyo ni 45 au 47. Hiyo hapa yani haii tofali. Yaani unakuwa ni mchanga.
Kwa maana kwamba tofali linakosa ubora fulani hivi ambao unahitajika. Sawa. Na una uwezo pia wa kupunguza kiasi cha tofali ambazo zinatoka kupitia mfuko mmoja simenti, kwamba ukatoa tofali labda 30.
Inawezekana unaweza kutoa 30 mpaka 29 unaweza kutoa.
Okay. Sasa kwa siku tunapokuwa tunachanganya simenti na mchanga, tunatarajia kutumia mchanga kiasi gani? Kwamba labda fuso 5, 10.
Najua yani kama ni kwa siku, yani kama ni kwa sisi hapa ambao tunaweza kufyatua. Yani trip mbili tu hapa tunamaliza. Trip mbili.
Trip mbili za gari zinaisha siku hii.
Sasa moja.
Naam, mtazamaji, unaona kwa jinsi ambavyo vijana hawa wanafanya kazi, lakini Yusufu yeye anaeleza kwamba kwa siku hii moja wana uwezo wa kutoa tofali zipatazo 450. Kijiweni Leo kimekuja kutembelea kijiwe hiki na kuweza kuona jinsi ambavyo vijana wanafanya kazi. Yusufu anaenda kutuelekeza jinsi ambavyo mashine hii ambayo wanafyatulia tofali inawashwa, lakini pia jinsi ambavyo mashine hii inaendeshwa, jinsi ambavyo mashine hii inafikia hatua mwisho wa kuweza kutoa tofali la block. Karibu sana Yusufu aweze kutuelekeza kuanzia hatua ya kwanza kuwasha mashine mpaka kutoa udongo.
Hii mashine unavyowasha unabonyeza hapa, unabonyeza mara unashindilia.
Mara ya kwanza.
Unashindilia tofali huko. Mara ya pili ukija ukimaliza kushindilia, unachukua tofali, alafu mara moja anaenda kuanika. Alafu mara moja anachukua tofali anaenda kuanika.
Kwa maana hiyo tofali hapa sasa hivi tayari limekamilika.
Sawa.
Hatua inayofuata sasa ni kufanya nini?
Hata unayefuata inashusha hii dude na kuweka kibao. Kuweka kibao alafu na kuweka mchanga. Irudie tena. Unatoa kuwasha au sio?
Yes.
Block iko tayari. Naona ukubwa wa tofali. Unaweza ukaniambia block hili inaweza kuwa na uzito wa kilo ngapi?
Block hii. Block hii.
Babu, nimelibeba hapa nikahisi inawezekana ni kilo 5 au 6 hivi.
Na kwenye kilo 5 inazidi. Kwenye 6 hivi.
Zinazidi?
Ya, inazidi kwenye kilo 5.
Inazidi kilo 5.
Inazidi.
Okay. Kwa hiyo inahitaji uwe umeshiba kidogo.
Ndio.
Sawa. Pengine nyinyi utaratibu wenu sasa, block ikishakamilika imekwenda kuwekwa pale, baada ya siku ngapi tofali linakuwa tayari kwa ajili ya kutumika kwenye ujenzi?
Yaani kwa kisheria tofali inabidi imwagiliwe siku 7 ndio ijengwe.
Iwe siku 7.
Imwagiliwe siku 7 ndio ijengwe.
Kwa maana tofali inatakiwa likae siku wiki nzima.
7 inamwagiliwa maji. Alafu ikishamaliza kumwagiliwa maji ndio uchukue ujenge.
Na okay. Tofali moja mnauza kwa bei gani kwa hapa Kigonzile?
Kwa sisi hapa tunauza tofali moja buku.
Buku. Hamna discount kidogo? 900. Ni moja 1000, 1000 imekamilika. Wateja wenu hasa mnawapata kutoka wapi? Ni mazingira haya haya ya Kigonzile au mpaka mjini kule Iringa mnawapelekea?
Kwa sisi hapa ni wateja wetu wengi sana ni wa humu wetu Kigonzile humu.
Na hakuna watu ambao wanaletaga usumbufu kidogo? Labda changamoto gani hasa mnakutana nazo kutoka kwa wateja?
Changamoto za kutoka kwa wateja. Changamoto za kutoka kwa wateja labda hapo usimwagilie block vizuri, maana kuna block nyingine ndani kushinda kumwagilia vizuri waga zinakatika, ndio changamoto zaidi.
Mteja anakuambia nini sasa anapokuta labda block limeharibika au limeharibikia kwake au
Maana kama block ikaharibikia kwake, maana inabidi arudi uje umbadilishie.
ni changamoto zipi mnazokutana nazo sana sana mnapokuwa mnaanza kufanya kazi hii kwa kutwa nzima, labda asubuhi mpaka jioni? Ni changamoto zipi ambazo zinajirudia rudia kwenu mnapokuwa mnafyatua hizi tofali?
Yaani kwa changamoto ambazo zinarudia siku yetu tunapofyatua tofali. Kwa changamoto hizo hamna ambazo zinajirudia sana.
Hali ya umeme ikoje mnapokuwa mnafanya kazi, ikatokea ghafla umeme umekata, kazi huwa zinaendaje au mnatumia generator kama alternative way?
Yaani siku hapa umeme ukikata tunasubiri mpaka umeme urudi.
Okay.
Ndio tunaendelea kufanya kazi.
Kuna mpango wote pengine wa kukabiliana na hiyo changamoto kwamba tununue generator ambayo itaweza kusaidia kuendesha kazi endapo umeme utakuwa haupo?
Kwa generator. Kwa generator ndio tuna mpango wa kununua generator kama nani umeme ukikatika tununua generator kutoka tunaenda kufanya kazi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Pengine wateja wenu wakubwa huwa wananunua tofali kuanzia tofali ngapi? 10, 20?
Yaani wateja wetu sio wakubwa sana. Waga wanunua tofali 1200, 600, 300, 250.
Na hizo tofali kwa mfano mtu anataka 1500, mna uwezo wa kuzifyatua tu siku 3 4?
Na tunawapigia siku mbili.
Siku 2 tu. Inategemea na idadi ambayo mteja anahitaji ya tofali. Okay, sawa. Na tunaweza tukaona jinsi ambavyo nyinyi mnafanya kazi kwenye eneo kama hili ambalo ni barabarani kabisa. Kwa nini mlichagua kufanyia hapa, msiende kufanyia porini?
Kwa sababu tulifanyia, yaani kwa sababu tulichagua barabarani, yaani tuwapate wateja wengi sana. Yaani na kwa sababu yani maana ni wateja ni wanapita wengi sana mabarabarani. Yaani kwa maana huwezi ukajificha huko mtoni ukasema mteja atakufuata, hapana. Ndio.
Sawa, mko vijana wangapi ambao mnafanya kazi hapa?
Kwa sisi sasa hapa tuko vijana tu watatu.
Watatu. Kwa mfano leo ukaniambia wakati nafika hapa kwamba kuna dili nyingine ambayo umeweza kuipata, wengine wanafanya kazi pale mbele kwenye nyumba ile pale, wengine wako hapa.
Ndio tuko hapa. Kwa siku nyingine labda unaweza kuona tuko wanne, wanne, watatu. Maana ni pale mmoja maana amepata kazi pale pale ng'ambo.
Tupe siri ya mafanikio ya kuweza kupiga kazi na kupata wateja wengi, na wakati mwingine mnalazimika kugawana nyinyi kama vijana, wengine wakaenda sehemu nyingine, wengine sehemu nyingine. Siri ya mafanikio ni ipi hasa?
Yaani kwa sababu waga tunagawana, waga tunarahisisha kazi. Yaani maana huwezi ukasema ufanye nani kazi sehemu moja afu na wakati mteja mwingine ushawahi kumfanyia kazi afu apita afu na uwezo ukakataa. Yaani nani kwa inabidi ubalance sehemu zote. Kwa hiyo mmoja inabidi abaki hapa, mmoja aende kule. Tunagawana.
Wengi wanalalamikia sana hali ya kiuchumi. Wewe kama kijana, baada ya kuweza kuanza kazi hii ya kufyatua tofali hapa, hali ya uchumi kwako ikoje?
Yaani kwa kwangu mimi
Na vijana wenzako hususan wale ambao mnafanya wote kazi pamoja.
vijana ambao tunafanya nao kazi, na hali ya uchumi Kwetu fresh, yani hamna shida yoyote.
Kidogo inasaidia kidogo kupunguza. Vijana wengi wamekuwa hawapendi kufanya kazi zile za ambazo zinatumia nguvu. Wanafikiri wakisoma sana wanaweza kukaa ofisini. Wanafikiri kwamba waajiri watu ambao yani waajiriwe kufanya kazi kwa watu wengine. Sema neno kidogo kwa vijana hawa ambao wanapenda kuajiriwa na hawataki kufanya kazi ambazo zinaweza kuwaingizia kipato, na sana sana kama hizi ambazo mtu anaweza kujiajiri mwenyewe na kila siku inamuingizia kipato.
Yani kwa hapo, yani nani bora ni mtu ambaye anajiajiri mwenyewe. Yani maana ni mtu anaweza akasoma sana alafu na usije ukaajiriwa, unajua.
Mtani, huwa unafanyaje fanyaje kazi unapofika asubuhi kuchanganya kama hivi? Kwa mfano hatua ulioanza asubuhi mpaka inafikia hatua hii, unafanyaje fanyaje?
Unapima kwanza mchanga, alafu unaweka simenti, alafu unachanganya. Ukishachanganya unaweka maji, unageuza geuza.
Mfano sasa, hiki kizimba chote umeweka mchanga kiasi gani? Vindoo vingapi?
Yaani hapa nimeweka vidoo
Idadi ya vindoo ambavyo umeweka hapa huu mchanga
38
38. 38, mifuko mingapi ya simenti?
mfuko mmoja.
Mfuko mmoja tu. Hapa sasa hivi umemaliza hatua ya kuchanganya cement na mchanga. Unakwenda kufanya nini ili mpaka mchanga uonekane ule pale ambao umekoroga pale?
Yaani ukishachanganya unaweka maji, ukishaweka maji unageuza geuza, alafu ndio panaenda kutengeneza.
Asante sana mtazamaji wa UoI TV, wewe ambaye umeendelea kutufuatilia na tumeweza kujifunza vitu vingi kutoka hapa Kigonzile kwenye kipindi hiki cha Kijiweni Leo, namna ya kuweza kufyatua tofali, lakini pia kuanzia mwanzo mpaka mwisho zile hatua zote za kuweza kuandaa tofali la block, bei zake tumeweza kujua, pamoja na biashara ambayo vijana wenzetu wanaweza kuifanya kutoka hapa Kigonzile. Usikose kuendelea kutazama vipindi vyetu kupitia channel zetu mbalimbali za UoI TV. Nilikuwa na mwelekezaji wangu hapa fundi kutoka Kigonzile Yusufu, nami naitwa Furahisha Nundu. Asante sana timu nzima kwa ajili ya maandalizi ya kipindi hiki. Tukutane tena kipindi kingine. Bye bye. Asante sana bro. Shukrani.